Naam, fahamu fika kwamba mambo yanazidi kuwa mazito kwenye kipindi maarufu cha Becky. Nikizidi kuambia haya katika episode ambayo ni ya tarehe 29 mwezi ambao ni wa Januari mwaka 2024, mambo yanazidi kuwa mazito kwenye kipindi, yani kipindi ni kizito kuliko hata wazito ama wajawazito. Moja kwa moja nikizidi kuambia haya yote ni kuhusu TRISHA kuweza kushangaa ni kwa nini mzee Moses Jabulani pamoja na Emilia waliweza kuingia kwenye nyumba ile, lakini walitoka wakiwa wametabasamu, wakati TRISHA alidhania kwamba basi mzee yule angeleta vurugu kuhusu tukio ambalo aliweza kupata kwamba TRISHA alimwambia siri fulani ambayo ni ya mzee Abdi Kadir, mzee ambao nafahamu kwamba moja kwa moja ni baba yake Lexi Halisi. Kumbe mzee yule ambaye ni Moses anajua ukweli wote kuhusu tukio ambalo lilifanyika na anajua kila kitu kuhusu siri hiyo, maana anasema kwamba kuna aibu ambayo Amelia aliweza kuwasaidia kuficha na kumaanisha Amelia huenda aliwasaidia kupata mali hiyo, na hii alitumia hiyo mbinu kutoka kwa mzee yule ambaye ni babake halisi Lexi. Yaani nakwambia mambo yanazidi kubainika kwenye kipindi. Yaani tumeona kwamba Lexi ndiye msichana ambaye ameonekana kwamba amekuwa na wazazi watatu mvurugo. Yaani alidhania kwamba Mother Katana ndiye aliyekuwa mama yake halisi, baadaye ameshtuka kupata kwamba tena mama yake alikuwa ni Amelia, na sasa hivi babake mzazi tena si mzee Moses, kwa mradhi, babake mzazi si James Jabulani, kwani babake tena ni mzee mwingine, jina lake ikiwa moja kwa moja ni mzee tofauti kabisa.